Majina yangu kamili yote matatu ni Andrew Wanyonyi Sikanga. Wanafanya kazi huko Nabuyole kwa kampuni yangu ya Group of Nabuyole Self Help Group ya kukata nyasi ya kutengeneza chumvi ya kienyeji. Kwa hiyo chumvi yenye huwa mimi natengeneza huko Webuye Nabuyole, kijiji cha Nabuyole. Kwanza kabisa haswa hiyo nyasi inapatikana kwa River Nzoia, na hiyo nyasi huwa haipandwi, ilikuja tu kinaturally. Alafu sasa hiyo nyasi tukitaka kuikata alafu tupate chumvi, tunaikata kwanza, alafu tukimaliza tunaianika vile jua iko hivi kama saa hii, ikauke kama siku 3-4. Baada ya ikauke, tunafika mahali tunaichoma. Iko mwamba mzuri sana huko, ile ya kuchomelea juu, ile sikuwe na uchafu wowote. Alafu tunachukua maji naanza kuichemsha. Tukishaichemsha namna hivyo, kuanzia kama saa 2 saa 3 hivi asubuhi, inakuja mpaka saa 8 saa 9, hiyo itakuwa chumvi karibu hiyo mitungi mbili imekwisha. Baada ya hiyo mitungi mbili kukwisha, hiyo maji kwa hiyo karaya, mwisho tunapata nini? Chumvi imesalia huko kwa karaya.
I think one of the most exciting photographs in our calendar is this photograph in Kenya, gathering salt through burning a particular reed. What's so interesting, I think, in my view, is the light, the quality of light. There's a bit of action in a very, I think, dramatic and interesting way. So I'm very proud of how we executed that one photograph.
Alafu tena Slow Food imeanza kutuelimisha, imeshatupeleka kwa upande ya nchi za ng'ambo. Imeshawahi kutuonyesha hata vile hii chumvi yetu inafama gani itaweza kuuziwa mahali, hata tena inataka kutafutia kama soko hivi, na hapo ndio nimefurahi sana kwa Slow Food.